Moja kati ya taarifa za kusikitisha, kijana raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 17 Dunia Tahenya amepigwa risasi na kuuawa siku ya Ijumaa jioni katika jiji la Newburgh, jimbo la New York, Marekani. Tukio hili lilozua huzuni kubwa miongoni mwa jamii ya wenyeji na Watanzania waishio ughaibuni. Kwa mujibu wa polisi wa jiji hilo, tukio hilo la kusikitisha lililotokea majira ya saa 2 usiku katika eneo la Chateau Village kusini mwa jiji la Newburgh, ambapo Dunia alipatikana akiwa na majeraha mabaya sana na alithibitishwa kufariki dunia papo hapo na mhudumu wa dharura. Hadi kufika Jumatatu asubuhi, hakuna mtu yoyote aliyekuwa amekamatwa na polisi hawajatoa taarifa kuhusu watuhumiwa au sababu ya tukio hilo. Wananchi wametakiwa kujitokeza na kutoa taarifa yoyote itakayosaidia katika uchunguzi unaoendelea. Tahenya alikuwa mwanafunzi wa shule ya Newburgh Free Academy na alikuwa amemaliza mwaka wake wa tatu wa masomo. Marafiki na wanafunzi wenzake wamemwelezea kuwa alikuwa kijana mtulivu, mchapakazi na mwenye kupendwa na watu wengi, huku akielezwa kuwa na ndoto za kuendelea na elimu ya juu. Kifo cha Tahenya ambaye alihamia Marekani pamoja na familia yake miaka michache iliyopita akitokea Tanzania kimegusa hisia za wengi, hasa miongoni mwa jamii za Watanzania wanaoishi Marekani, ambapo mamia walikusanyika kwa mkesha wa maombi na mshikamano uliowekwa maalum kwa ajili ya kumbukumbu kwake mwisho mwa wiki iliyopita. Mimi ni Shakur Shalma na hii hapa ni Malaika TV.